Ya Mungu aliye hai, niende mpaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu anamwambia Ibrahimu kwa lugha nyepesi, Ibrahimu ameshampa Yesu maisha, kwa hiyo anaambiwa toka wewe. Mungu anazungumza naye direct. Kama ni kuokoka, ameshaokoka tayari, lakini Mungu anajua pamoja na wokovu ulio nao, lakini nataka utoke, toka kwenye nchi yako, toka kwenye asili yako, toka kwenye madhabahu yako. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hiyo madhabahu haiwezi ikaambatana na baraka za kimungu. Na ile siku ya kwanza tulionyeshana hapa namna ambavyo madhabahu ya asili inaweka zuio ili usifike mbele kwenye zile baraka ambazo Mungu ametaka ufike. Inaweka zuio, na madhabahu ni daraja. Kwa hiyo unashangaa hauvuki ng'ambo ya pili. Kwa nini sivuki ng'ambo ya pili? Maanake kuna asili yangu imeniwekea zuio. Sasa Mungu anaangalia na anajua Ibrahim hapa, nikasema nafanya naye agano hapa, kuna saa atageuka, madhabahu itamgeuza. Kwa hiyo lazima atoke hapa ili aende mahali madhabahu yangu ilipo, na hiyo madhabahu yangu ndipo mimi nitakapoachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha, okay. Kumbe ili nifanikiwe lazima nitoke kwenye madhabahu ya asili ya kwangu ili niweze kwenda kwenye madhabahu ambayo Mungu ametaka niende. Manake baraka za Mungu ziko kwenye madhabahu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yangu ya baraka. Si kama tunaenda sawa sawa? Alafu anampa na kanuni, toka wewe na jamaa zako, ondoka wewe na ndugu zako. Maandiko anasema akatoka yeye Abrahamu. Ukisoma kwenye hicho kitabu cha Mwanzo, akatoka yeye, akatoka yeye kwenye hiyo Mwanzo, anasema Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na ndio maana nikasema kesho tutakuwa kwenye maombi ya mfungo, ombea mpaka ndugu zako. Kwa nini uombee mpaka ndugu zako? Mungu alijua Abrahamu asipotoka yeye na jamaa zake na nyumba ya baba yake, kuna ndugu zake bado watakuwa wanamuunganisha kwenye hizo madhabahu ya asili ya kwao. Si kama kuna mtu ananielewa? Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu, hama wewe, toka wewe pamoja na nyumba na jamaa zako, pamoja na nyumba yote ya baba yako. Kwa nini? Kwa sababu ukimwacha hata mmoja, kuna mwingine ataendeleza madhabahu ya baba yako, na akiendeleza hiyo madhabahu, bado wewe utakuwa connected kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo bado mtaingia agano, lakini bado madhabahu ya baba yako itaendelea kukutesa. Ndio maana nimesema kesho lazima tutashughulikia madhabahu ya asili kwa maombi, kwa sadaka, lakini pamoja na ndugu zetu, maana ndugu zetu wakitoka kwenye zile madhabahu, sisi nasi tunakuwa salama, hatutakuwa connected kwenye zile madhabahu. Sema katika jina la Yesu, ninatoka mimi na jamaa zangu na nyumba ya baba yangu kwenye hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Ili uwe taifa kubwa, lazima uwe connected na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo hama kwenye hiyo madhabahu ya kwako, ondoka kwenye hiyo madhabahu na hiyo nchi ya kwako, nenda mpaka nchi nitakayokuagiza, maana nataka nikuachilie baraka, nataka uwe wa kwangu, nataka uwe taifa kubwa. Alafu hakuishia hapo, akasema Abrahamu, atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Manake tunapokuwa connected na madhabahu ya Mungu aliye hai, watakaotubariki na wao wanakuwa wamebarikiwa, watakaotulaani na wao wanakuwa chini ya laana. Watakaotulaani na wenyewe wanakuwa chini ya laana. Wanaotamka baraka kwenye maisha yangu saa hii, na wao wako juu ya baraka. Mfano saa hii mmekaa hapa, kuna wengine wanasema mtumishi wa Mungu, kuna wengine wanaendelea kuomba mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kuachilia nguvu ndani yako, mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kukubariki. Unapotamka maneno hayo, na wewe unakuwa connected kwenye zile baraka, na wewe unakuwa connected kwenye ile nguvu na ule upako ambao Mungu ameuachilia kwa ajili ya saa hii. Rapashakarapo. Haleluya, haleluya. Lazima utengwe na watu ili Mungu akupe baraka zake. Mwambie mwenzako kutengwa na watu ili Mungu akupe nini? Angalia kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo. Mleteni maiki. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4.
Lazima kuna watu utengwe nao ili Mungu akupe baraka zake. Lazima kuna watu, si kama naeleweka sawa sawa. Ili Mungu aachilie baraka zake, lazima kuna watu uachane nao, lazima kuna watu usiambatane nao, usiambatane nao. Lazima kuna watu, yani saa hii hata kwenye biashara unayoifanya, ili Mungu aachilie baraka, lazima kuna watu inakulazimu kuachana nao. Si kama tunaenda sawa sawa, si kama tunaenda sawa sawa, si kama tunaenda sawa sawa. Kwenye ile ofisi unayofanya kazi, ili Mungu aamuru baraka, kuna watu lazima uachane nao. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 13.
Mwanzo 13 mstari wa kwanza. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Ndio.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo.
Nenda mstari wa 13
Mstari wa 13.
mpaka 18.
Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inuka sasa macho yako.
Ndio. Alipokwisha kutengana na nani?
Na Lutu.
Sikiliza vizuri. Alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa nini?
Inua sasa macho yako
Inua sasa macho yako.
ukatazame kutoka hapo ulipo,
Ukatazame kutoka hapo ulipo,
upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe
upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele,
wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi,
na uzao wako nitaufanya kuwa kama mavumbi ya nini? Kama mavumbi ya nchi. Ehe.
Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Ndio. Utahesabika.
Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo.
Katika mapana yake na marefu yake, Maana nitakupa wewe nchi hiyo.
Basi Abrahamu akaiongeza hema yake,
Akaiongeza hema,
akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni.
Ehe.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Angalia, akamjengea Bwana nini? Madhabahu huko. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, niko mbele ya madhabahu yako jioni ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ipo madhabahu ya asili ambayo imenikamata kwa muda mrefu, saa hii naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu uliyenikamata maisha yangu, ewe madhabahu uliyekamata nafsi yangu, ewe madhabahu uliyekamata uzao wangu, ewe madhabahu uliyeshikilia uchumi wangu, jioni ya leo ninakulipua, ninakulipua kwa moto, ninakulipua kwa moto, ninakulipua kwa moto. Achia maisha yangu, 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 achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Inawezekana nafsi yangu imeungamanishwa na zile madhabahu za waganga wa kienyeji. Inawezekana nafsi yangu imeungamanishwa na zile madhabahu za wachawi. Inawezekana nafsi yangu imeunganishwa na zile madhabahu za familia, zile madhabahu za ukoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati mwingine nimeungamanishwa na hizo madhabahu kwa njia ya vyakula. Jioni ya leo, jioni ya leo naipiga hiyo nguvu ya chakula kwa jina la Yesu. Ninapiga hilo agano la chakula ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninapiga hilo agano la damu linalonipa uhalali na hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu.
Hilo agano la damu linalonipa uhalali na ile madhabahu ya ukoo wa kwetu linalonipa uhalali na ile madhabahu ya waganga linalonipa uhalali na ile madhabahu ya kichawi, jioni ya leo, jioni ya leo ninatangaza kuachiliwa, ninatangaza kuachiliwa, ninalipua hiyo madhabahu, ninalipua hiyo madhabahu, ninaipindua hiyo madhabahu, ninaipindua hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu, jioni ya leo unaniachia, jioni ya leo unaniachia kwa jina la Yesu, unaniachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, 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 naachilia moto. Yes, ndio, ndio, mapepo mliokaa ndani ya watu, mapepo mliokaa ndani ya watu, mapepo mliokaa ndani ya watu, hayo mapepo iliyokaa ndani yako, hayo mapepo, hayo mapepo, hayo mapepo, hayo mapepo, hayo mapepo, hayo mapepo, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo madhabahu iliyokukamata, hiyo madhabahu iliyokushikilia, hiyo inailipua kwa moto, inailipua kwa moto, hiyo naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, hiyo nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto pale nyumbani, ninalipua kwa moto pale nyumbani, ninalipua kwa moto yule aliyeko pale nyumbani, ninalipua kwa moto yule aliyeko pale ofisini, ninalipua kwa moto, ninapiga kwa moto, ninapiga kwa moto, ninapiga kwa moto. Hizo nguvu za giza, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia watoto wake, achia ndoa yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto kwenye hizo madhabahu, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, ndio, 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 washa moto, ndio, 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 wanaachia, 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 ndio, wanaachia, wanaachia, ndio, wanaachia, wanaachia, yes, wanaachia, yes, wanaachia, ndio, wanaachia, ndio, wanaachia, ndio, wanaachia, ndio, unaachiliwa, ndio, wanaachia. Washa moto, washa moto, ndio, washa moto, washa moto, washa moto, rapa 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 shaka rapa, washa moto, washa moto, washa moto kwenye hiyo madhabahu, washa moto, washa moto kwa damu ya Yesu wa Nazareti, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, ndio, washa moto, ndio, washa moto, yes, washa moto, washa moto, ndio, washa moto, ndio, washa moto kwenye hiyo madhabahu. Usinyamaze kimya, wewe uliyeko pale nyumbani, usinyamaze kimya, wewe unayeangalia saa hii, kwa damu ya mwana kondoo hapo kwenye YouTube, kwa damu ya Yesu Kristo, washa moto, washa moto. Inawezekana uko pale Mwanza, inawezekana uko Dar es Salaam, inawezekana uko pale Moshi, washa moto kwenye hiyo madhabahu iliyokamata maisha yako, washa moto kwenye hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu wa Nazareti, washa moto kwenye hiyo madhabahu, washa moto kwa jina la Yesu, washa moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Mapepo hamtavumilia huo moto, mapepo hamtavumilia huo moto, mapepo hamtavumilia huo moto, mapepo hamtavumilia huo moto. Hiyo ni saa ya Bwana, hiyo ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, hiyo ni saa ya Bwana. Hayo mapepo, hayo mapepo, hayo mapepo, hayo mapepo, hayo mapepo, hautavumilia huo moto, hautavumilia huo moto. Moto, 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 moto unapita saa hii, moto unapita saa hii, moto unapita saa hii, moto unapita saa hii, moto unapita saa hii. Rapa shaka rapa, rapa ko rapa ko, rapa shaka na rapa, rapa ko ramanda. Ipo nguvu ya Bwana inapita, ipo nguvu ya Bwana inapita kwenye hizo madhabahu, ipo nguvu ya Bwana inapita, ipo nguvu ya Bwana inapita, ipo nguvu ya Bwana inapita. Wengine wanarejeshewa vitu vyao, wengine wanarejeshewa vitu vyao, wengine wanarejeshewa vitu vyao, wengine wanarejeshewa vitu vyao, wengine wanarejeshewa, wengine wanapokea nguvu ya Bwana.
Yes, yes, yes. Ndio, tetemeko linapita, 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 tetemeko linapita. Ndio, tetemeko, tetemeko, tetemeko kwenye hiyo madhabahu, tetemeko kwenye hiyo madhabahu, tetemeko la Bwana, tetemeko, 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 tetemeko linapita, tetemeko la Bwana, hiyo ni tetemeko, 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 tetemeko linapita, tetemeko linapita. Tetemeko la Bwana, tetemeko la Bwana, tetemeko la Bwana. Omba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa damu ya Yesu,